Yanga.
Nafasi ya Yanga Afrika kesho ni 100% kwa sababu na imani viongozi watakuwa wamejipanga, hawezi tena kurudia makosa.
Sawa.
Sababu hata si mechi ya iliyopita ya Al Hilal tulikuwa na uhakika, na mimi mmoja hapo ambao nilikuwepo uwanjani na nilipata bahati ya kuonana na Engineer Hersi.
Ulimwambia nini?
Nikamwambia kwamba kama goli tunakataliwa nyumbani, tuko nyumbani, mechi ya kwetu tunakataliwa goli nyumbani tena, na sio mwamuzi, ni linesman, na refa kakubali goli ila linesman wa kulia anakataa. Sasa wewe kama kiongozi mmejipanga vipi na mnatuaminisha sisi viongozi nani wanachama wa Yanga, mnatuaminishaje kwa nyinyi viongozi wetu? Akasema bwana, naomba unisamee yaliyopita, lakini hatuwezi kurudia makosa yaliyopita. Kwa hiyo tugange yajayo. Kwa hiyo tuna uhakika kwa jinsi walivyojipanga viongozi na wachezaji, tuna imani kesho tutapita na mechi tuna uhakika wa kuimaliza kwa Mkapa.
Na wewe ulimsamehe engineer?
Nilimsamehe, ila kwa kesho kama tutakuwa imejirudia tena ndio naweza nikatafuta chance tena ya kwenda pale pale nikamlopokea, nikapata bahati ya kumlopokea, nikamwambia bwana, kama sisi wanachama wa Yanga unatuonyesha imani ya namna hii kwa mashindano ya kimataifa, na sisi tuna imani na wewe toka umeingia madarakani, kwa kweli umetuangusha. Inatakiwa ujitafakari, waje viongozi ambao wanaweza kuivusha timu yetu kutoka sehemu tulipo kwenda sehemu nyingine.
Kwa hiyo maana yake hapo utakuwa unamwambia yeye akae pembeni.
Kabisa kabisa. Kwa sababu itakuwa ni uzembe wa kawaida, kwa sababu Al Hilal kwanza mechi ya Al Hilal uwezo wao wa kawaida na sisi tulikuwa tuna uwezo wa kuwatoa. Sababu ya kutokuwatoa ndio maana wana Yanga wote imani imekuwa ndogo kwa uwezo wa tulivyoangalia mechi zote mbili. Uwezo wa Yanga ni mkubwa na tulikuwa na uwezo mkubwa wa kuingia makundi kwa timu kama Al Hilal.
Ila viongozi tu.
Viongozi wametuangusha kwa sababu ile mechi inaonekana nje ya uwanja ni mistake imefanyika kwa viongozi.
Sasa wewe tiketi ushakata?
Tiketi mapema tu, mimi nimekata tiketi. Nimekata tiketi.
Kesho saa ngapi pale una?
Mapema mimi saa 6 naenda kula chakula cha mchana pale pale.
Saa 10 uko
Niko ndani groundini kwa ajili ya kuangalia kikosi changu. Kwa sababu Ikitokea bahati mbaya nataka viongozi wajitafakari.
ikitokea bahati mbaya.
Watafute neno la kutuambia wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga kwamba mistake ya pili tunashindwa kutinga mechi moja kwenda makundi. Namna gani? Kwa sababu uwezo kama wa Yanga na ile timu wa Afrika unaweza ukawapiga goli 2 bila hapa, na imani mimi tunamaliza mechi hapa. Uwezo wa kutufunga goli 3 bila nyumbani hawana.
Nyumbani kwao wana uwezo wa kufunga goli nyingi wale.
Bana, sio kwa timu kama ya Yanga, kwa sababu tumeona hata Al Hilal kutufunga goli moja imekuwa shida sana kule. Kabisa kabisa.
Mpige 2 au 3 hapa.
Kuanzia 2 bila, kuanzia 2 bila na imani kwenda mbele.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini Super Platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.